Mvua imepungua, na kulingana na hapa huwa tunategemea mvua. Kwa hivyo kama kujanyesha, lazima kuwe na upungufu wa sukuma, na ndio maana unakuta wakulima hawakuwa wamepanda sukuma tu kiwango yenye inatoshelesha hii soko, na kwa hivyo ndio maana sukuma imepungua. Juu mwenye alikuwa na sukuma 10 sahii anafika soko na gunia 2, mwenye alikuwa anafika na 5 sahii anafika na 1, wa gunia 1 si anafika basi na kakwota ama karobo. Na ndio sasa hiyo ndio maana sababu hakuna mvua tena, ikafikua na msimu wa baridi, na sukuma huwa haitokei kukuwa na baridi, huwa inakatalia, ukichuna kutoka huwa haitoki, bado huwa inakaa vile vile, hata ikitoka ni chache sana. Hiyo ndio maana imefanya sukuma imepungua.
Nafunganga sukuma 50 kwa siku, lakini kwa hii msimu vile kumekauka hivi tunafunga mbili tu peke yake. Hizi zote zinaenda Kisumu. Aya, unga vile imekuwa na bei kali, watu wananunua unga, hawanunui sukuma. Sana sana wanatumia cereal. Aya, kuna tu waru wanatumia mchele na waru. Sasa sisi wenye biashara ya sukuma tuko chini sana. Biashara tuko chini sana. Hii kazi yangu imeandika vijana 10 kila siku. Hawa vijana wote hawako kazi. Saa hii mimi ndio najifanyia kazi.
Ati ile iko mingi na kuaga mingi kupindukia, kwa sababu tuko watu wa Mombasa hapa wananunua hapa, tuko watu wa Nairobi wananunua hapa, watu wa Kisumu ndio mboga ile enda mingi tunanunuliaga hapa, inakuaga mingi, lakini kwa muda hii hakuna. Hata watu wa Mombasa hakuna gari naenda tupu.
Unajua mashamba imekuwa haba juu imekuwa partitions juu watu wamezaana kiasi, na kwa hivyo watu wanakata mashamba inapungua, na pia zile portions wanalima imekuwa kidogo. Pia tumesema hiyo mvua ikiisha, ikikosa sana, mvua ikikosa kuna uwezekano wa magonjwa mingi ya mimea huanga inatokeleza kama hiyo tunaita aphid, na huanga inasumbua farmers sana sana. Kama wakati huu kuko na upungufu wa mvua, ukienda kwa agrovets utakuta zile dawa zinatumika sana ni anti-aphids ili na fertilizers zile foliars, ndio at least waweze kupiga mimea zao.